Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassan, napatikana hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Waasi wa M23 waonekana katika mitaa ya Bukavu. Wapiganaji wa kundi la waasi la M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda walijitokeza mapema asubuhi ya leo vyema kabisa katika mitaa ya Bukavu, mji mkuu wa Kivu ya Kusini. Jumapili hii Februari 16, kuanzia asubuhi na mapema, safu za askari wenye silaha wakiwa wamebeba mikoba walionekana wakiwasili kutoka Kazingo katika eneo la Kabare kabla ya kujitawanisha katika wilaya kadhaa za jiji la Bukavu. Baada ya kuwasili kwenye uwanja wa Uhuru, baadhi ya wapiganaji walielekea Kadutu, huku wengine wakiripotiwa karibu na shule ya upili ya Wima na katika sekta ya Karale ambako waliripotiwa kuchukua udhibiti wa tawi la eneo hilo. Katika wilaya ya Ibanda, mmoja wa viongozi wa M23 alihutubia kikundi kidogo cha wakazi katika eneo la Place de l'Independance na mzunguko wa Feu Rouge, akiwauliza watu kuepuka mkusanyiko kwa saa 3 zijazo. Hali hiyo imesababisha kuzorota kwa shughuli za kiuchumi, maduka mengi na maduka ya dawa katika wilaya za Bagira na Brasserie yamefungwa kwa hofu ya uporaji. Katika mtaa wa Kadutu, wakazi wana wasiwasi huku silaha zikizagaa yani karibia mitaa yote silaha zimezagaa, watoto wakiwa na masilaha ovyo ovyo, yani mtu ambaye sio askari, mtu ambaye sio mzalendo ameonekana na silaha na kupiga silaha ovyo. Hiki kitu ambacho kinaendelea kuogopesha wakazi wa Bukavu. Hiyo ndo taarifa ambayo nimekuletea asubuhi ya leo majira ya huku Marekani. Ni saa 1 na dakika 33 ambapo nakusomea hii taarifa ya habari. Je, una uhakika kuwa M23 tayari imeitimba? Ndiyo, ndo habari ambayo ninayo hapa, na video nitaenda kukuonesha ya kuwa M23 tayari iko Bukavu muda huu na iliingia tokea asubuhi ya kule. Hapa ni asubuhi ya Marekani. Kama unavyojua majira ya hapa Marekani na majira ya kule kuna utofauti kidogo, hivyo kipindi M23 wanaingia Bukavu huku Marekani tulikuwa ni usiku na tulikuwa tunapumzika. Mara baada ya kuamka kama kawaida yetu, tukaanza kufuatilia habari katika vyanzo vyetu vya habari huko Bukavu, Goma, Sud Kivu, Uvira na mpaka Fizi na Bujumbura. Taarifa ambayo ninayo rasmi leo ni kuwa kweli waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na RDF ya Rwanda wameonekana katika mitaa ya jiji la Bukavu. Unaweza ukajiuliza sasa, jana nilitoa taarifa ya kusema M23 wamefukuzwa na sasa hivi jiji la Bukavu liko katika mikono ya FARDC pamoja na Wazalendo. Leo asubuhi vitu vimebadilika. Unaweza ukajiuliza kuna siasa gani ambayo inaendelea hapa? Kwa sababu kupitia Twitter, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitweet ya kuongea ya kusema eti aliongea na mshirika wake ambaye sijui ni rafiki yake, sijui ni kolege wake, mheshimiwa rais wa nchi ya DRC, ya kuwa waliongea na wakaiamuru M23 irudi nyuma na vikosi vya Rwanda virudi nyuma, wakasema wataweka vikwazo. Yani kuna vitu unaweza ukashindwa kuvielewa kadri siku zinavyokwenda. Jana mji ulikuwa unachukuliwa, tuliona wanajeshi wa FARDC wameanza kurudi katika mitaa ya jiji la Bukavu. Ndo usiku, jana usiku jioni tu mida ya saa 1 ya jioni, saa 1 ya usiku. Leo mapema asubuhi mida saa 12 saa 1 tunaona waasi wa M23 wanaingia na wanakaribishwa kabisa na wanapewa maji ya kunywa na wanashangiliwa na raia wa pale Bukavu. Je, kuna nyuma ya kitu gani? Kitu gani kinaendelea Bukavu? Kitu gani kinaendelea kwa waasi wa M23 pamoja na Tshisekedi? Kitu gani kinaendelea FARDC na Wazalendo mpaka sasa hivi? Watu tunabaki na maswali tukiwa kama watangazaji na wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Mambo hayaeleweki. Huku Uvira pia kuna mzozo unaendelea kati ya wanajeshi wa FARDC pamoja na Wazalendo. Wale wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa wanakimbia juzi siku ya tano, wanakimbia kutoka Bukavu wanaelekea Kalemi.
Walishikwa pale pale Uvira, wakaambiwa hivi na wazalendo, tunaona nyie mnakimbia vita, acheni silaha zenu na muvue mateni, kwa maana zile gwanda za kijeshi, na muendelee na safari yenu. Kuna baadhi ya maskari wa FARDC walikuwa wanakataa agizo hilo la wazalendo, ambao walipigwa kikali na waliumizwa sana na wazalendo. Kama we ni mwanajeshi wa FARDC na unaona hautoweza kupigana, unakimbia, acha silaha na uende ujifiche, uende ukuwe mkimbizi huko huko uendapo. Acha watu wanaume wapigane. Sio sawa kuendelea kushikilia silaha wakati unaonesha sura ya woga, unaonesha kukimbia, unaonesha usaliti, unaonesha kutokushirikiana kwenda kupigana na M23.
Peti. Peti. Utapigania Peti, utapigania nje kabisa. Kweli peti yangu. Jina lako nani?
Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo ninayo sasa hivi.
Jina lako nani? David. Utaweza kabisa.
Wanajeshi na wahasi wa M23 ambao wanasapotiana na Rwanda tayari wamushikilia tena mji wa Bukavu.
Chargeur yako iko wapi?
Kukiwa na taarifa zingine, tafadhali kaa kando na redio yako, kaa kando na TV yako ya Amisi Hassani Tygo YouTube channel.
Haiko hapa. Antuka pale ni sawa kabisa, kila kitu inaenea, mimi naona. Naosha yo kuipiga bien.
Subscribe, share, like na kucomment.
Haina kokota nguvu. Inakale. Batakusaidia kule.
Voilà, ils ont fait leur entrée dans la ville de Bukavu, direction gouvernorat de province, les institutions, voilà. Ils sont dans la ville de Bukavu désormais. Voilà, c'est confirmé, confirmé, confirmé. Ils sont à la botte, capitale de la province du Sud Kivu. Voilà, ils sont en train de se diriger vers le gouvernorat de province, là où il y a toutes les institutions de la province. Voilà, c'est confirmé. Merci. Nous sommes dimanche 16 février 2025, Bukavu, ville de Bukavu, voilà, elle est passée entre les mains du M23.
Mnyarwanda namna gani? Kuwa Mnyarwanda ni namna gani? Wanawadanganya ili wawadistraire. Kitu ninawaomba ni kimoya, mwambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke. Mnanipata vizuri? Ndio. Kwa sababu wako ndani ya manyumba. Ndio. Na ni kinywa bure, sio askari.
Jana walitutesa jana.
Haiko askari.
Jana walitutesa watoto wa askari kule.
Hiyo hiyo ndio maana tumekuja tuwafukuze.
Ifo twende wakamate wale wapeti.
Mpaka wanafika kwa wakati wao wanashindwa vita, wanapatia watoto yao armes. Ile ni crime contre l'humanité. Na hizi armes, dada yetu Nyakeru naye iko na shida. Wakati anakuwa iko kwa blanketi na bwana yake Tshisekedi, kwa nini akumwambia bunduki unabeba kwetu zitaleta shida? Kwa nini? Dada yetu naye iko mmojawapo complice mwenye anaacha insécurité na kutupie kuvioler inafanyika hapa.
Tout à fait.
Huyo dada si dada mzuri.
Tout à fait.
Aliendaka naenda hakuacha mafikiri nyumbani. Haiko vile?
Ndio.
Ni dada mzuri.
Hapana.
Kwa nini aliruhusu bwana yake adécider kubeba arme Nord Kivu na Sud Kivu juu tuendelee kuuana? Kwa nini akwambia bwana yake tutengenezee barabara ya kwenda Goma na Bukavu? Kwa nini akumwambia?
Na kwabo Walungu watoto wanacheza na kwashiorkor.
Pesa iko. Kwao Walungu hakuna hata farmasi.
Kwashiorkor.
Eh?
Mwaki.
Ugonjwa ya watu kuvimba miguu yuko Walungu. Na tuko na kuko kunatoka première dame.
Première dame wa Bongo.
Ile ni vitu vizuri. Mnavikubali?
Hapana.
Allemagne d'Afrique njoo ile.
Hapana.
Tshisekedi angeona kama bunduki ni chakula cha kupatia wananchi, kwa nini akuanzia kwapo Mupompa?
Tout à fait.
Haiko vile?
Ndio.
Lakini aliona kwamba sisi tutazipokea. Mcomplice na dada yetu, bunduki zikakuya hapa na zinachaa ndani ya mwingine wa bunduki. Mwambie wale wenye wako na bunduki kinyume na sheria, FARDC, Wazalendo, FDLR.
C'est l'entrée du M23 à Bukavu, applaudi par toute la population. Ici, nous sommes précisément à Bwindi, commune de Bagira. L'entrée, c'est-à-dire qu'ils ont déjà passé Kavumu et ils sont bel et bien entrés dans la ville de Bukavu. M23, voici les cortèges du M23, applaudis par la population qui pillait la Bralima. La population est en train de piller l'entrepôt de la Bralima. Et voici le M23 ce matin qui fait son entrée dans la ville de Bukavu.
Applaudi par la population. Voilà, c'est ça l'information.
Yo balishatambuka ku général. Général kule mulishatambuka kule.
Mon colonel, bananiattaquer. Unaona chauffeur wangu hiyo wanampika.
Zwano basoda na
Unaona nani? Aba sodaji wangu renforcer.
banalumia aba bawazalendo njo bafai byote.
Chauffeur wangu yeye analumia. Wazalendo ndio wananiattaquer mie.
Tunasema banakuya kwa kuépauler gouvernement, kumbi biko badui.
Donc angalia vile wanafanya gari. Unaona vile wanafanya gari? Njoo atupie.
Ina mokonzi to justifie biloko nyonso.
Donc mimi sijui. Mie huyu.
Banapika gare, banapiller byote, banabeba masila, munition, bitu byote banabeba.
Soda.
Balisema wakiwa kwa appuyer gouvernement, kumbi ni batu babaya.
Batoto wa Uvira mnatushangaza sana.
Nani?
Sisi tunakuya hapa tuko wasoda gouvernement na tuko batoto hapa Uvira, tunazaliwa hapa Uvira, tulifanya vyote, tulifanyia kosi kidogo.
Beti milango. Kanga ngona, kanga saki wana bien. Mema ngo, tozokende na ye.
Tunaenda tunakia tunarudia juu tena tuungane na wazalendo tena tupige adui.
Funga yo bien.
Kufika tena Uvira wazalendo wanaweza kutupiga. Hii ni shida gani? Watoto wa Uvira mnatushangaza sana. Tunaomba wafanyasiasa wa Uvira na viongozi wa Uvira muongee na wale watoto wetu wa wazalendo. Hii sio tabia mzuri. Sisi hatuko maadui, sisi tuko FARDC. Tunakuya hapa ni juu ya kuona kisa kuona
Muone gisi chauffeur wangu anamtobola mkono. Muone gisi chauffeur wangu anamtobola.
ona kisa wanatuia wajeshi.
Angalia vile wanamtobola jina.
Na maiti zingine ziko kule.
Maiti kukule. Mon colonel, je ne sais pas quoi faire.
Inakuwa tunapigana na FARDC, tunapigana na M23, wazalendo wanatupiganisha. Sio kawaida, ni vitu vibaya sana. Zingine vya
Munye voiture ba blessé. Pesa nga bayonet.
Eh papa,
Bayonet na ngai. Bayonet na ngai, wana bayonet na ngai.
na mutu.
Bayonet.
Moja.
Oui, ya ngai.
Na ba Motorola na biso mimi. Pesa na ba Motorola na biso papa. Eza ba Motorola mosala ya Israeli.
Pesa nani wana? Pesa GP. Pesa GP na ngai. Pesa.
Keba keba, eza automatique.
Te te te.
Eza automatique.
Pesa. Pesa. Pesa pesa. Pesa. Te. Pesa eh. Pesa eza ya ngai, pesa. Pesa. Botika koswana, eza ya ngai.
Ezali automatique.
Pesa.
Simba abimisa charge.
Tika. Tika. Tika, tika sana.
Sa mesure de sécurité. Ba des enchambres.
Yo, oma kila mwana Yesu eh.
Bimisa nanu mokonzi. Denda.
Sio vile kani makia kufa moko na ndenge na
Bimisa.
Charge yango, pesa chargeur.
yo. Wapa za revolver na utabi nani?
Pesa. Pesa. Pesa kimya. Kimya.
Bimisi afasa mesure de sécurité nanu.
Olongo tika ba blessé. Olongo tika blessé.